Jina naitwa Mike Makarina. Mimi kuna siri najua kwa hii serikali, na ni kama watu wengi hawajui. Hii serikali kutoka siku ile Kanja alisimama, watu wa Nyeri wakaanza kusikiza. Alisimama kwa gari wakiwa na president. Vita ya deputy president wa former president Gachagua ilianza hapo. Nataka kumwambia president, usindanganywe na opposition ufute DIG Langat. DIG Langat hana makosa. Ile makosa ilipatikana ni nafasi opposition wametafuta na wakaipata njia hii moja. Unaona, wakati DIG aliripoti kesi yake, wale walipata advantage na wakaingia na kifua, kwa sababu mnakumbuka juzi kuna MP ambaye alijiabduct mwenyewe akakaa msituni, hiyo haikuwork. Na nataka kukumbusha president, kwa hii serikali tuko, Gachagua alikuwa askari, Natembeya alikuwa askari, Matiang'i alikuwa Minister of Interior, Wamalwa alikuwa Minister of Defense. Kwa hivyo wako na watoto wengi wale wao walilea kwa serikali. Kwa hivyo president, kama utasimama na hawa, usimame na Kanja, usimame na Masengeli, usimame na DIG, hawa viongozi wako wa serikali wale wako juu na akina Amini. Hii ndio wakati wa president kuonyeshana ako strong. Na nataka kuambia Kanja, kutoka kesho wale waliua, yule mtu aliua aweko ndani. Hii ingine ya kufikiria nani alitumana, hiyo ni baadaye. Mkianza kufikiria nani alitumana, wale watawapea kazi ngumu, na ndio unaona wanafikiria walete Langat. Sisemi Langat ni mzuri, hawezi ua, lakini kwa hii kesi hajaua. Na Langat ni mwanadamu kama yule mwingine, ni Mkristo Mkatoliki. Hakuna Mkatoliki anaweza ua. Sisi tunajua kuwa ni dhambi. Langat hajaua. Ile kitu iko amewekelewa, wale wamepata nafasi ya kumwekelea. Nataka kumwambia rais hivi, kwa hii payslip ya askari, hii payslip ya askari hii, na kwamba askari ndio wanatuchunga. Sasa unasikia Nakuru, juzi ulisikia Molo, juzi si Langat, ni askari wachaneni na payslip yao. Nataka kumuomba rais na deputy president, payslip ya askari wachaneni naye. Nataka kuomba Kanja na system yako, askari yote, police station zote, askari wana complain, ndio unaona wanapiga Kanja. Hata nani ndiye njia yule anapigwa kwa nini? Ndiye njia Langat anapigwa, anaambiwa ameleta Wakalenjin police station zote. Zile police station zote ziko town. Ukienda ni Kikalenjin, ukienda ni Kikalenjin. Hiyo ndio inafanya apigwe, si ati ameua. Kwa hivyo naomba every police station, wacha Mkenya akienda pale apresentiwe. Nikienda nikiongea Kimeru napata mtu wa Mount Kenya, uwe Mutaita anapata mtu wao, ndio inaitwa serikali. Hata nyinyi hapo mna makosa. Hii Nairobi yote ukienda saa hii ndio unaona tunasaidia president na nyinyi mnasezewa kakandi kidogo tu na opposition. Mnaanza kuvurugana hapo, mshikwe, muwekwe kamba. Kwa hivyo nataka kuomba rais, hakuna makosa Langat amefanya, ile imewekelewa kwake ni siasa. Wale waliua yule mtoto tunaomba wawekwe ndani, kwa sababu si askari 10. Sasa OCS ataletewa mtoto auwe ya nini? Alitolewa huko apelekwa. Kwa nini hakupelekwa Muthaiga? Alipelekwa pale ndio ionyeshane ni picha ya Wakalenjin, ni picha ya Wanandi. Ndio unaona hawakumpeleka Muthaiga police station. Kutoka CID headquarter kwenda Central ni wapi mbali? Kwa hivyo hiyo akili inatumika, mjue wale mnashindana nao ni watu walikuwa askari, ndio wako opposition na wako na timu yao, lakini kuwamaliza Ni kuachana na hiyo payslip ya askari, askari aache kupewa handouts. Kwa sababu askari wengi Gachagua amejua siri ni kupea maaskari handouts, wanaenda opposite na serikali kuu vile inasema. Mheshimiwa Rais, nakuomba simama na Kanja, simama na DIG, ndio tuweze kufaulu hii vita iko hapa mbele. Ukisha faulu hii, hakuna mtu atakuweza. Vita imebaki kwa askari.